Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Bora kuelewa cha kufanya kuliko kuambiwa cha kufanya.
We Tanzanians, I mean, we witnessed a lot of interest from multinational companies.
That is one of the things and initiatives that we would like to have addressed with government in terms of if you're in the industry, and we're looking for investors.
If it's borrowed well and spent on development expenditure rather than recurrent, it's okay.
Industrialization has failed because accountants did not play their role very well.
Those people who had local shares and the country thought they had local content that supported the people.
And you know our policy, low volume, high yield.
And tax measures basically is talking about how much the government is expected to collect.
Because when you are borrowing, you are creating liabilities. But then if you turn these liabilities into assets in terms of infrastructure, roads, ports, airports, education, health, that's no problem really in the long run.
Dean wa Skuli ya Biashara amezungumza malengo ya kambi ya ujasiriamali na mimi sina haja ya kurudia alichokisema, lakini kwa ufupi ni kwamba shughuli tunayoifanya leo ni tunatekeleza mpango mkakati wa 4 wa Chuo Kikuu Mzumbe ambao tumeanza rasmi kutekeleza mwaka jana na unaishia mwezi Juni mwaka 21-22. Na katika mpango mkakati ambao sasa hivi uko kwenye tovuti yetu na tunaomba wote msome ili muweze kuona tumeazimia kufanya nini ndani ya miaka 5 ijayo. Katika malengo makubwa, mmoja wapo ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha ubunifu, tunahamasisha ujasiriamali na tunahamasisha jamii yetu kuwa ni watu wanaotengeneza ajira na biashara. Na tunapoendelea tunataka kuwa na kituo kwa ajili ya kuatamia, kwa maana innovation incubation, kuatamia ujasiriamali na biashara. Na sababu yetu ya msingi ya kufanya hivyo ni kwamba tunafundisha hapa fani za aina mbalimbali. Tunafundisha uchumi, tunafundisha utawala wa biashara, tunafundisha masoko, tunafundisha ujasiriamali, uhasibu, fedha, tehama, mawasiliano. Vyote hivi ukiviunganisha na ukivitumia vizuri, unapata biashara, unapata matajiri. Tunataka chuo hiki ambacho kinafundisha wachumi, na chuo hiki sasa hivi kina wanachuo peke yake, najaribu kuwahesabu kama 10,000 kwa ujumla wake, kampasi zetu zote tatu 10,770 na tuna wafanyakazi kama 500. Wanachuo 10,000 na wafanyakazi hao ni wananchi wa Tanzania. Notion ya kwamba tutafundisha watu hapa watatoka na makaratasi yanayoitwa shahada ya uchumi ya biashara ili wakawahudumie wananchi, tunataka kuiondoa. Kwanza tujue tunasoma kwa ajili yetu wenyewe, maanake sisi wenyewe ndio wananchi na tunakaa hapa miaka mitatu na miaka kadhaa. Kwa hiyo tunataka hawa wawe ndio wafanyabiashara. Ndoto zangu na ndoto za management yangu ni kwamba nitafurahi sana hapo baadaye tukifika mahali watu kutoka Chuo Kikuu Mzumbe wana graduate with a business, not with a business degree. Hili ndio lengo letu. Mtu akitoka hapa ajue kwamba kumbe yeye anaweza kuwa bilionea, anaweza kuwa milionea, anaweza kuwa trilionea. Na kama mmesoma historia za matrilionea waliopo sasa hivi ulimwenguni, wengi wao hawajatumia muda mrefu sana kwenye madawati ya chuo kikuu. Lakini sasa hivi kila mmoja ukimgusa hapa ana kitu ambacho kimetokana na hao mabilionea ambao wametumia muda mfupi sana chuo kikuu. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna faida ya ziada ya kupata nafasi ya kuja chuo kikuu, Basi tuwe ni wananchi ambao ni bora zaidi, kwa maana tunaweza tukazalisha ajira nyingi, tukawa na mapesa mengi. Kwa hiyo lengo letu kubwa ndio hilo, na kwamba tunapozungumza dhana au azma ya serikali yetu ya kujenga Tanzania ya uchumi wa kati kwa kupitia Tanzania ya viwanda, hatuzungumzi watu walio nje ya jamii ya chuo. Tunaanza na sisi. Nawashukuru sana Skuli ya Biashara kwa kutumia fursa hiyo vizuri. Mwaka jana ndio tulikuwa na kambi ya kwanza ya ujasiriamali, na mimi nikasema hii haiwezi kuwa ni kazi ya skuli ya biashara. Ninataka iwe ni kambi ya wajasiriamali ya Chuo Kikuu Mzumbe. Na mtizamo wangu sio kwamba ili uwe mjasiriamali lazima umesoma business administration. Yeyote hapa potentially ni mjasiriamali na tajiri. Kikubwa ni kujiamini na kuwa mbunifu. Kwa hiyo lengo letu moja kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha ubunifu. Na dalili tulizoziona ni kwamba inawezekana. Inawezekana na tutafanikiwa.
Really, in the long run.